Habari ndugu, karibu tena katika channel yangu ya Simon Mbaga. Leo hii nataka nikuonyeshe baadhi ya customization au baadhi ya setting ambazo unaziweka katika, unaweza ukazifanya katika yowhatsapp au WhatsApp modes ya yowhatsapp, ambazo unaweza ukazifanya na ukapata vitu ambavyo ni viko more zaidi ya ile ya WhatsApp ya kawaida. Hivi vyote utavipata katika setting yake. Unaweza uka open yowhatsapp yako. Ukisha open yowhatsapp yako, utagusa doti tatu zilizoko juu pale kwenye kona, itakuletea hiyo option hapo. Utafungua katika your modes. Ukifungua katika your modes, utaona baadhi ya hivi vitu hapa ambavyo unaviona hapa. Cha kwanza, kama unataka mtu asiweze kuona last seen yako au aione lakini iwe ni ya uongo, isiwe ni ya siku sahihi, utafungua katika privacy. Ukishafungua katika privacy, utaona kuna freeze last seen. Uta please restart WhatsApp to change take effect. Unaona mimi nimewekea tick, ina maana kwamba mimi WhatsApp yangu last seen yangu ni ya siku hiyo ya mwisho ambayo niliiweka hiyo freeze. Na kuna kitu kinaitwa anti-delete. Hii unaweza ukaiweka na ili mtu atakapo delete message wewe kwako haitakuwa inakuwa deleted. Utakuja hapo and hide view status, don't tell contact that you have been their status. Ukiweka tick hapo ni kwamba mtu hataweza kuona kwamba umeona status yake. Kuna show blue tick after reply, contact only see blue tick after reply, kwamba mtu hataona tick ya blue kama haja reply. Ukiachana na kwenye privacy, unaweza ukaja kwenye other modes. Other modes utaona anakwambia send image full resolution. Kwa hiyo hapo tutakuwa uweke mpaka mwisho ili utume image ambayo ina quality sahihi, ina MB 5, ina MB 10, ina MB 15, inaenda kwa MB hizo hizo, haitabadilika quality, kwa sababu ukisend picha kwa kutumia WhatsApp kawaida huwa inabadilisha quality. Uta disable image share limit kwa sababu WhatsApp ya kawaida huwa ina image share limit ambayo ni ya MB ya picha 10. Kwa hiyo ukiweka hapo unaweza kutuma hata picha zaidi ya 10. Video size limit unaweka tick pale na kwenyewe increase video size upload limit to 700 MB. Kwa hiyo unaweza ukatuma mpaka video yenye MB 700. Huku kwingine achana napo. Hizo ni baadhi tu ya vitu ambavyo unaweza ukavifanya kwenye WhatsApp yako. Utafungua katika namba 4 floating action button, utaweka tick pale juu hide float action button, ambayo hii float action button ukiitoa, ukija kwenye WhatsApp kawaida, hiyo WhatsApp yako, ukigusa katika hii jumlisha hapa chini itakuletea hizo option nyingi hapo, lakini kama uzitaki, unataka tu hii ya kwanza ya juu ya contact, utakuja katika kama kawaida kwenye hiyo WhatsApp yako, utafungua kwenye your modes, utakuja kwenye float action button, utaweka tiki pale. Kwa hiyo utakuwa umebahatika kufanya features nzuri kama hizo.